You're just in time for KBC Lunchtime News on the second day of June 2025. I hope you're having a fantastic Madaraka Day weekend. Time for the news. My name is Bentro Njue. Byron Abuli is my colleague on the sign language interpretation. Straight to the news. Hundreds of environmental activists from Lamu County have protested over delayed ruling on the 200 billion shillings proposed coal power plant project in the area after the Kenya's National Environment Tribunal revoked the environmental license of the project in September of 2019, and the ruling dates have been postponed every time, led by Save Lamu Organization Director Mohamed Athman. With the activists protesting against anti-coal march through the streets of Lamu Old Town and boarded boats to protest in the waters. They want safer methods of generating power, which are also safe for the environment.
Sisi twazungumza na serikali, mradi wowote wenye faida, umeona sio, lakini kuna hasara, ila mradi huu una hasara kubwa kuliko faida. Sisi ulalamishi wetu na maoni yetu makubwa, sina mengi hiyo, lakini natahadharisha majaji wetu wasije kutugawanya ndani ya Lamu. Leo lazima tuwaone muweze kutukua haki inayotakikana. Hiki kitu kina madhara na kimethibitisha na madhara, na tumeona watu wamesafirishwa wamekwenda kuona yale madhara. Je, tuyakubali? Sisi hapa kwetu Lamu hatuna mafactory. Hapa kwetu Lamu tunategemea bahari, na ikiwa mradi huu utakuya uharibu uwe viumbe vya baharini, sisi tutaishi wapi?
Leo tumejumuika pamoja hapa na jamii nzima ya watu wa Lamu, ikiwa ndani kuna wavuvi, wakulima, wafanyaji biashara, wanafunzi, kwa malengo ya kupeleka kilio chetu kwa serikali na kuambia kwamba Lamu hatutaki coal. No coal in Lamu.